Welcome to TK Channel. Leo tupo na Mama Sasha au Mama Pson. Napatikana pale Sai, Pson Carwash, Pson Kitchen, Pson Fresh Juice. Leo tutakuwa tunapika makange. Makange yetu yataliwa na chips. Welcome, karibu ujifunze.
Yeah! Tunaanza na vitu vilivyopo. So we tuambie
Hapa leo kwenye makange nina steamed chicken.
this chicken umeweka nini na nini ndani?
Hii nimeweka masala mix, nimeweka garlic,
Masala ambayo yako wapi hapo?
masala mix, nimeweka garlic, nimeweka ginger, nimeweka black pepper kidogo na lemon. Imekuwa steamed kidogo kwa sababu kwetu kienyeji usipo steamed anaweza kuwa mgumu, lakini kama unatumia kuku wa kisasa you can weka hivyo, unaweza ukaweka hivyo viungo vyote alafu yes, lakini lazima iwe marinated na viungo at least hata lisali moja, alafu ukafry.
Alafu ka fry moja kwa moja.
Lakini kwa sababu kuku wa kienyeji anakuwa mgumu, ndio maana nimemsteamed kidogo.
Okay, so hapa tuna
Hapa nina garlic na ginger, nina green onions. Hii hapa ni red pepper na green pepper, green pepper ile kali tofauti na pilipili hoho. Hapa nina vitunguu, nina carrot, nina pilipili hoho nyekundu za njano na hizi green.
green pepper.
Yes.
Okay, so haya ndo mahitaji, sio? So let's start.
Yes. Oh, mahitaji mengine ni sawa, kuna oyster soy sauce na hii sweet soy sauce, lakini hii ni oyster soy sauce. Hapo utaona niliwe. This is oyster soy sauce and hii ni soy sauce ya Kichina ambayo inakuwa inatengenezewa na honey.
Okay, Mama Sasha, so let's start.
Okay.
Okay, so umesema tunabidi tukarange first,
Yes, na tunakaanga kwa sababu makange ninayopika mimi leo sio ile ya nyanya, alafu kuku na mafuta, alafu sababu nyingine tunalia na chips, so
sio yale ya nyanya, na kwa sababu tunalia na chips ndio maana hujaweka yale makange ya nyanya.
ya nyanya, yes.
Yale makange ya nyanya ni kwa ajili ya kulia wali, si ndio?
Wali, ugali,
Wali, ugali. Oh, okay.
yes.
Okay. Tunakaanga. Yaani nakupa masikio.
Nimeshazoea.
Eh?
Nimeshazoea.
Mimi kukaanga samaki hivi nyama naweka huku naenda
Ukiwa una oda 10 at the same time za makange au za samaki, utawekaje huku ukilia na watu wana raha?
ya makange. Sasa ukiwa una oda ya watu 10, yani unakaanga vipi yani? Kwa hiyo asubuhi unawaandaa yani kama hivi.
Nakuwa kama hivi, nimesha steamed, nimewaandaa.
Umeshawaandaa. Then akija mtu katwa kabisa.
Na viungo hivi vinakuwa vimeshakatwa. Yes.
So akija mtu anataka makange,
Just take this and like this. Yes.
okay, una fry.
Ndio. Na kwa sababu tuko wengi, muda mwingine unakuta ukipata oda, huyu anakata carrot, hoho, kwa huku naendelea, huku vinakuwa viko ready.
Kwa hiyo yani wewe sio unapika tayari, unapika kwa oda.
No. Napika kwa oda kwa sababu hujaongea na mteja nani anakuja nani haji, na atakula nini, alafu always watu siku hizi wamebadilika, watu wanataka kula chakula fresh.
Nani hadi na atakula nini? Yeah, that's true. Fresh, that's true. Sio mtu unapika chakula asubuhi.
Asubuhi mtu anakula jioni, no.
I got your point. Yeah, so guys, kwa wale wa Mbeya karibuni Pson Kitchen. Mambo ndo kama haya.
Yale mafuta yaondoke.
Unasema
You don't have to fry yani sana mpaka watu washindwe kula, iwe ngumu, no.
iwe ngumu yani. Kwa hiyo kama saizi tayari.
Nasubiri tu kidogo mafuta yajichuje, kwa sababu ukiwa pia hujananiliu sana inakuwa inanyonya mafuta.
Hao ndo washakaangwa hivyo. Kwa hiyo hapa tunachofuata huyu
Changanya na hizi chips.
ni mchanganyo.
Yes.
Okay, natumia karai.
Vitunguu, garlic na ginger tunakaanga kwa pamoja. Ka binzari, kama ipo binzari, Unaweka binzari kwenye mafuta kwa sababu binzari huwa inakuwa na kiharufu fulani. Kwa kaanga kwenye mafuta inakuwa poa.
Hui vinaungulia.
No, haviungui. So mimi hapa naweka spice mix kwa sababu napenda ivie kwenye mafuta.
Mwenzangu.
Alafu naweka na hizi mchanganyiko wa veggies. Naweka mchanganyiko wa veggies. Napunguza moto kidogo.
Punguza moto.
Naongeza maji kidogo ili hizi veggies ziweze kuiva. Nakuja naweka kuku yule aliyekuwa fried ili ajichanganye vizuri na hizi veg. Hapa nakuja kuweka hizi pilipili, sababu makange mpaka yawe makange lazima yawe na pilipili.
So makange bila pilipili sia.
Hayo sio makange. Okay, hapa napunguza moto kidogo. Inakuja naweka soya sauce ambapo unakadiria actually unaweza kuweka vijiko viwili vitatu kulingana na ukubwa wa kuku wako alivyo, kama ni mzima ni ngapi. Lakini mimi
Huyu kuku ni robo tatu tuseme.
robo tatu, nitaweka vijiko vitatu vya soya sauce. Hii oyster soya sauce inaongeza ladha sana kwenye chakula.
Vijiko vitatu vya soya.
Yes, naweka na hii soya sauce nyingine kijiko kimoja,
Okay.
kwa sababu hii wamechanganya honey na vinegar kama sikosei, so inaweza ikawa chachu sana. Hapa tunaacha for a little bit.
Hivyo vitunguu.
Vitunguu ni hatua ya mwisho kwenye kila pishi. Green onions vinakuwa hatua ya mwisho, kwa sababu vinaiva haraka na ndio vinapendeza kama visipoiva, harufu yake ile ipate hiyo. Hapa napunguza moto, nafunikia kwa dakika chache ili unavyokuwa unamalizia, yani hata dakika 3 hazifai kukaa motoni.
Watu wewe.
Hapa nahisi utakuwa umeiona tofauti kati ya makange ya nyanya
Makange ya nyanya na makange ambayo sio ya nyanya.
sio ya nyanya. Na kama mtu una vidonda vya tumbo, I think this is the best, kwa sababu nyanya ina tindikali nyingi sana.
Na nimekupata hapo wewe.
Yes.
Hapo wewe nimekupata.
Na mtu anaweza akafikiri imewekwa nyanya,
Yeah, unaweza ukahisi imewekwa nyanya.
haijawekwa nyanya. Kwa hapa makange yetu yako tayari kwa kuliwa.
Nachobaki ni tukaange hizo chips. Tuandae msosi mezani.
Okay.
Na hiki ndo chakula chetu kipo tayari kwa kuliwa. Karibu enjoy chakula, karibu Pson kwa waliopo Mbeya.
Kwa walioko Mbeya.
And ukiona hii video subscribe TK